Bwana, kama mnavyoona hapo ni msanii huyu wa kizazi kipya Babu wa Kitaa ana organization yake ambayo ni kama NGO anayoiendesha ambayo ni masuala ya free cancer. Akiwa pamoja na baadhi ya watangazaji nguli na Millardayo, baadhi na watangazaji wengine wakidiskasi juu ya mwenendo wa kawaida wa kijana wa kawaida ambaye anajitafuta kwenye maisha. Nini afanye, muonekano gani anatakiwa awepo nao. Sasa Babu wa Kitaa anajaribu kuwapa elimu kina Millardayo pamoja na baadhi ya waandishi wengine wa habari hapo wakiwa wamekaa pembeni nje ya studio za Clouds, wakiwa wanapiga tu story kama ni vijana. Sasa je, anachoongea Babu wa Kitaa unaona kina uhalisia ukweli au unaona ni just tu maneno tu ya watu? Unampa asilimia ngapi kwa hii elimu anayotoa kwa kina Millardayo pamoja na wanahabari wengine ambao wamekutana nao hapo katika ofisi za Clouds kwa nje? Asante sana, endelea kusikiliza na kuangalia Bongo5. Isikilize hii video, utacomment chini hapo kwa ajili ya maoni yako.
Hauna mzigo, mipango yako bado haijakaa vizuri, hela bado haijakaa vizuri, alafu kawa unajiamulia tu uvae mavazi gani.
Mzigo gani hela sio?
Mimi sina mzigo, inabidi nivae mavazi kama haya, nichomekee ili nitege, niweze kuingia kwenye baadhi ya maofisi nikafanya lobbying. Huwezi katika hali kama ya kwangu mimi nikataka nivae kama Millard anavyovaa, kofia kaiweka nyuma, kavaa t-shirt, alafu unaingia kwenye maofisi ya watu, watu wanamuona, wanakuona muuni tu.
Utaonekana kibaka.
Lakini umeona bila mifumo ishakaa vizuri, ndio maana unaona anakula chepe, anageuza nyuma, anaweza kaingia ofisi yoyote, anaweza hata kaalikwa Ikulu na Mheshimiwa Rais akaenda kapiga hivi na kofia yake akageuza nyuma.
Na kofia yake.
Kwa hiyo inatufundisha nini? Inatufundisha kwa watu kama sisi ambao mizigo bado hatuna, inabidi tuendelee kuvaa hivi hivi, tuwe watanashati.
Lakini sio kwamba sio swala la mizigo, labda ni swala la identity. Watu wamekuzoea hivyo toka kitambo.
Style. Bwana wewe.
Eh?
Ili unajua hii nchi bwana inapokwenda.
Wapi boss?
Yaani unasikia?
Uko fresh? Mambo nene?
Wewe nani?
Hamna noma.
Wewe unafikiri hapa anaweza kaenda tu akaingia tu kwenye ofisi yote hivi ghafla ghafla hivi na malaba yake na t-shirt kama hii na chupa yake ya juisi.
Na chupa ya juisi hiyo.
Lakini umeona mwenjwa anaweza kaingia na wewe si balozi wa chupa gani afya?
Afya.
Anaweza kaingia na chupa yake ofisi yote, anaingia na afya na kula chepe kageuza nyuma. Watu bila ni karibu bwana, bila ni karibu. Kala zake ya Force One chini. Sisi hatuna mizigo, lazima tuvae moka safi, mashati tuchomekee, tufanye lobbying kwenye maofisi. Au unakataa hiyo?
Eh? Hatuna nini?
Wewe usimuige Millard utaumia. Wewe tayari mifumo ishakaa vizuri. Umeona mwana ukome hivyo?
Unajua,
Hauna mzigo, mipango yako bado haijakaa vizuri, hela bado haijakaa vizuri, alafu kawa unajiamulia tu uvae mavazi gani.
Mzigo gani hela sio?
Mimi sina mzigo, inabidi nivae mavazi kama haya, nichomekee ili nitege, niweze kuingia kwenye baadhi ya maofisi nikafanya lobbying. Huwezi katika hali kama ya kwangu mimi nikataka nivae kama Millard anavyovaa, kofia kaiweka nyuma, kavaa t-shirt, alafu unaingia kwenye maofisi ya watu, watu wanamuona, wanakuona muuni tu.
Utaonekana kibaka.
Lakini umeona bila mifumo ishakaa vizuri, ndio maana unaona anakula chepe, anageuza nyuma, anaweza kaingia ofisi yoyote, anaweza hata kaalikwa Ikulu na Mheshimiwa Rais akaenda kapiga hivi na kofia yake akageuza nyuma.
Na kofia yake.
Kwa hiyo inatufundisha nini? Inatufundisha kwa watu kama sisi ambao mizigo bado hatuna, inabidi tuendelee kuvaa hivi hivi, tuwe watanashati.
lakini sio kwamba sio swala la mizigo, labda ni swala la identity. Watu wamekuzoea hivyo toka kitambo.
Style. Bwana wewe.
Eh?
Ili unajua hii nchi bwana inapokwenda.
Wapi boss?
Yaani unasikia?
Uko fresh? Mambo nene?
Wewe nani?
Hamna noma.
Wewe unafikiri hapa anaweza kaenda tu akaingia tu kwenye ofisi yote hivi ghafla ghafla hivi na malaba yake na t-shirt kama hii na chupa yake ya juisi.
Na chupa ya juisi hiyo.
Lakini umeona mwenjwa anaweza kaingia na wewe si balozi wa chupa gani afya?
Afya.
Anaweza kaingia na chupa yake ofisi yote, anaingia na afya na kula chepe kageuza nyuma. Watu bila ni karibu bwana, bila ni karibu. Kala zake ya Force One chini. Sisi hatuna mizigo, lazima tuvae moka safi, mashati tuchomekee, tufanye lobbying kwenye maofisi. Au unakataa hiyo?
Hatuna nini?
Wewe usimuige Millard utaumia. Wewe tayari mifumo ishakaa vizuri. Umeona mwana ukome hivyo?
Unajua.